Maombi hajawahi kuwa njia sahihi ya kuomba vitu kwa Mungu, ila maombi ni njia sahihi ya kuwasiliana na Mungu. Ukiwasiliana naye kwenye mawasiliano, kuna kitu kinaitwa relationship, mahusiano kinaumbika. Mahusiano yakiumbika, yeye anajua unahitaji nini kabla hujaomba. So kwa sababu una tabia kumwendea mara kwa mara ili mhusiane, siku ukienda kuhusiana naye unagusia jambo lako tu. Si umeelewa? Yaani kwamba mzee, nina tabia ya kuja kwako kila mara. Na angalia kwako tunaongeaga masaa mawili matatu. Na tumeongea masaa matatu kama kawaida. Lakini leo kuna jambo hili kidogo ambalo nahitaji msaada wako. Unahitaji kama lilivyo, unahitaji ada ya kwa ajili ya mwanangu. Lakini kumbuka hujaenda kwa ajili ya kuomba ada. Kwa mtu sasa anatakiwa niambieje? Mimi huwa siendaji kuomba mtu au kitu kwa Mungu, ila nina kawaida ya kuwasiliana naye mara kwa mara. Na tukiwa tunawasiliana, moja ya mawasiliano ni pamoja na kumwelezea haja zangu. Kristo, umeelewa? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi nasema hivi, baby Christians pray to get things from God. Watoto wa kiroho wanaomba kupata vitu kwa Mungu. Watoto wa kiroho, yani watoto. Lakini watu ambao wamekomaa kiroho hawaombi kupata vitu, wanaomba kufanyaje? Kuwasiliana na Mungu. Kwani mwanao akikupigia simu lazima awe anakuomba kitu? Hawezi tu kupigia kukusalimia tu, baba unaendeleaje huko, ulikuwa unawasalimia tu. Kwani ni dhambi? Sio dhambi. Kwanza nikuulize swali, simu ya kuomba kila muda na simu ya kusalimia kujuliwa hali, ipi tamu? Sasa si enjoy maisha hapo. Ukiwa na tabia tu ya kuomba mara kwa mara muda mrefu, ni tabia yako. Kuna vitu unapata, nilikuwa namwambia Sheri jana, kuna vitu napata sio kwa sababu mimi naomba. Yaani napata tu na siombi. Ujue unajiuliza swali moja. Kila ukienda mbele za Mungu, Bwana tazama, nimekuja mbele zako, watu wananisomea kwa sababu umri unaenda sijaolewa. Maana yake ni kwamba kumbe wewe umekuja kwa sababu tu ya kunitumia. Unataka tu unitumie. Njoo tusemezane. Niulize mimi na mipango na wewe. Baada ya kuelewa mipango yangu na wewe nieleze ya kwako, niangalie inaendana na ya kwangu, nikupe. Hivi kwa mfano mimi leo hii naenda kumwomba Mungu anipe speaker, alafu wakati huo naenda kumwomba Mungu anipe gari. Kipi Mungu atakizingatia? Kwa nini speaker inaendana na mipango yake kwangu? Nikishapata speaker, ajenda ya kwangu ile peleka ya gari itafuata baada ya nini? Wewe kila muda unaanguka kwenye dhambi ya uongo. Kila muda unaanguka kwenye dhambi fulani. Hujamwomba Mungu akupe neema ya kuweza kustahimili ukashinde. Unaomba Mungu, naomba unitendee. Mungu anakuambia una kansa ambayo ni dhambi ndani yako, ishinde kwanza hiyo. Yohana 9:31. Imagine Mungu amesema hivi, twajua ya kuwa na wanaongea basi sio Mungu. Yaani wanafunzi wenyewe wanasema tunajua. Yaani ni sio swala la wewe kutuambia, tunajua Mungu hasikii wenye dhambi. So mtu yote ambaye ni mfanya dhambi automatic Mungu hamsikii. Sasa elewa neno kusikia haimaanishi kuelewa. Kusikia haimaanishi, yani kusikia inamaanisha hivi, hatendi, hajibu. Sio kusikia kwa kusikia hivi kama unavyonisikia wewe. Tunajua ya kuwa Mungu hasikii mwenye dhambi. Sio maombi, hawasikii wenye dhambi. So Mungu hawasikii wenye dhambi. Unaweza ukawa unatamani kitu kitokee, umetamani, umefikiri uko ndani. Mungu kabla hajakitimiza anaangalia nini? Una dhambi? So kama una dhambi afanyeje? Hakupi. Tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Maombi hayajazungumzwa hapo. Na akasema lakini mtu akiwa mcha Mungu, Mungu msikia huyo. Ameomba, hajaomba. So mtu yoyote anaishi maisha matakatifu, huyo ategemee kupokea vitu mbalimbali kutoka kwa Mungu bila hata kuomba. Kwa nini? Tayari yuko kwenye line ya kupokea. Jamani, mimi nilikuwa kwenye mishemishe zangu, nikakuta msururu wa watu wanaenda kupokea chakula kwenye sherehe. Sijui nani kafa, sijui kuna harusi ya nani, sijui. Nimekuta line pale. Na mimi nikaingia kwenye line. Napata chakula sipati. Napata chakula sipati. Je, najua lengo? Sijui lengo la chakula ni sherehe, ni msiba, najua. Lakini kwa sababu niko kwenye line ya chakula, lazima nifanyeje? So kuna baraka za Mungu ambazo zimekusudiwa kwa wamchao. Ara sovelia. Kuna baraka ambazo zimekusudiwa kwa wamchao, lakini hizo baraka haziwezi kuja mpaka align kwenye line ya baraka. So kuna line ya afya njema, kuna line ya baraka za fedha, kuna line ya kuishi maisha ya kuishi maisha ya abundance, maisha ya mbarikiwa, si ndio? Ni lines. So unachagua unakaa kwenye line gani? Baba, mimi nakucha wewe. This time naomba nitoke kwenye line ya uponyaji kwa sababu mimi ni mzima, niingie kwenye line ya baraka ya fedha. So unaingia kwenye baraka ya fedha, unashangaa papa deal hili hapo, unapiga fedha, unaendelea na mambo yako.
Kuna mwingine unasafiri, ulikuwa nyumbani, so this time unasafiri, anayesafiri anahitaji nini? Ulinzi. So nilikuwa nyumbani kwangu nimetulia. Nyumbani hamna shida yoyote kwa sababu kila kitu kipo, si ndio? Sasa nasafiri barabarani, natoka kwenye line ya nyumbani ile tu ya kuburudika tu nyumbani, naingia kwenye line ya watu wanaohitaji nini? Kwa hiyo nikiwa tu kwenye safari, sijaomba, niko tu kwenye line ya, yani niko tu kwenye safari. Mungu mbinguni anaelewa mifumo yake. Huyu anaenda Mwanza, anasema nitakulinda, nitakutunza. So ajali hii hapo unalindwa. Je, umeomba? No. Utakatifu wako unakufanya una twist kwenye lines mbalimbali za kukupa baraka yako kutoka nani? Kwa baba yetu ambaye ni Mungu. Dhambi inafanya Mungu asisikie maombi yako. Dhambi inakutoa kwenye lines za baraka zako. Dhambi. Unajua mtu ukimwambia viacha dhambi, yeye anahisi tu kwa sababu anataka kwenda mbinguni. No, no. Kuna watu duniani hapa wanaishi maisha ya raha sana. Na sio kwa sababu eti labda wanaomba sana, no. Mimi ni miongoni mwa watu ambao namwambia Taasheri. Mimi sijui vitabu. Mimi ukininyima Biblia, ukiniambia hivi, chukua karatasi kama hii hapa, niandikie vitabu 30 unavyovijua. 30 kwamba Yohana 9 ngapi? Sidhani kama nitafikisha hata 20. Sidhani. Labda nitulie sana. Yaani gafa gafa sidhani. Sio kama sijui vitabu na sijui maandiko nayajua. Lakini naweza kuambia Yohana 9:18, Isaya 46:7. Havijakaa. Lakini kilichoandikwa nakijua. So mtu yote anayekariri imeandikwa ibara ya ngapi, ni mtu anaenda kushindana mahali. Mimi siendi kushindana mahali. Mimi nakula inisaidie kwenye maisha yangu. So najua kila ulimi utakaogeuka kinyume na mimi, Bwana atahukumu kuwa mkosa. Sihitaji kukariri, namwambia nani Mathayo? Wewe Mathayo unamwambia nini? Bwana umesema kwenye Mathayo. Amesema yeye. Alisema nabii aliyeandika, alimsikia yeye, ndio jamaa kaandika. So ukishainywa inakuwa huko ndani, inaumbika huko ndani. Kuna lugha ambazo natamani nikuelezee vitu, nakosa lugha zenyewe. Kwa mfano, mtoto kiroho ni yule ambaye anaomba. Yaani maombi kwake ni muda wa kwenda kuomba kitu. Alafu kuna mtu mwenyewe akiomba maombi yake hahitaji chochote. Ulisikia maombi yangu ya tarehe za mwanzoni za mwaka? Ulisikia pale nikiomba gari pale? Nilimwambia Mungu, ina faida gani kupata vitu vyote vikakukosa wewe, ina faida gani? Hayo ndio maombi. Ina faida gani nikawa na kila kitu alafu nikakosa mahusiano mimi na wewe? Haina faida. Hapo sijaomba hela. Mungu akishaona huyu dogo mbona anataka mahusiano sana huyu. Huyu dogo anahitaji mahusiano. Ngoja niwape mfano rahisi sana. Kuna dada huyu hapa, alafu kuna wanaume wawili. Si ndio? Haya. Dada huyu hapa. Kuna wanaume wawili. Mkaka wa kwanza akaenda kwa dada. Akaenda na shughuli zake, wa kwanza. Alafu kuna mkaka wa pili naye akaja, akaenda na shughuli zake. Kuna mmoja ana mahusiano na dada, kuna mwingine hana mahusiano. Ni yupi ambaye atatukana na kuambia ni yupi? Ambaye hana nini? Mahusiano. So imagine mahusiano tu. Yaani huyu kaka anahusiana na yeye, kunikisi ni kawaida. Wewe umemkisi kisi lile lile alilomkisi huyu, lakini kwa kweli ni tatizo. Kwa nini? Umekosa nini? Mahusiano. So imagine kuhusiana na Mungu kulivyo na faida. Kuhusiana kulivyo na faida. Na kuhusiana kuna kujaje? Kwa wiki unafunga siku ngapi? Kwa sababu ile kufunga ili uue mwili, kile kinyanyuke, tayari ni mahusiano tosha. Mkristo unataka kuishi maisha ya mafanikio, maisha ya baraka, alafu unafakamia. Unajuaje kama ni mtoto wa kiroho sasa? Unapotumia maombi kama njia ya kupata vitu. Je, mtumishi tusiombe? Nimekwambia wewe kuwa na tabia ya kuongea na Mungu mara kwa mara. Ile tabia ya kuongea na Mungu mara kwa mara automatic inakufanya uwe karibu na Mungu, kwa sababu huwezi kwenda kwa Mungu ukiwa mchafu. Unajua Mungu hasikii maombi yako. So ukishakuwa na tabia ya kumwendea Mungu mara kwa mara, kuongea naye mara kwa mara, automatic umejitengenezea mfumo mzuri wa kupokea baraka za Mungu kuja kwenye nini? Kwenye maisha yako.